Hii. Jamani, huyu mbona hapo umebadilika?
Dada yule si mimi jamani, mambo ya mjini tena, makeup, photoshoot.
Unajua nilivyoona hivi nikasema jamani, watu hawa si wazungu naonaga kwenye video. Ah, jamani, yani male mama angekuwepo hai wewe, nguo zile wewe baba unajua alivyokuwaga ncharuko.
Ah, ningevivalia wapi? Baba vile tu ulikuwa ukivaa jinzi zile jinzi na t-shirt. Anakataa, itakuwa kuvaa hivyo. Mungu awalaze mahali pema tu wazazi wetu.
Ndugu yangu tumeongea mengi na nilipotoka nimechoka. Vipi masuala ya jikoni huko? Maana kila nikiangalia kwani huko nilijua kile kitanda na kumbe ndo na vitu vya kukia nyanya.
Hebu tuachane na hayo. Acha nikuwekee mizigo yako ndani. Nikuandalie maji ya kuoga na chumba.
Ah, niandalie kwanza kaweke mabegi ndani, tena ungeacha hapo hapo. Uende kwa naendelee kwa mambo ya nsosi, nikimaliza mambo ya nsosi ndo maji ya kuoga yatafuatia. Yaani muda wa kulala ndo mimi muda wangu wa kuoga kuingia kitandani.
Acha basi mambo yako dadangu, ushafika mjini, mambo ya kijijini ache huko huko. Hapa mjini unaoga ndo unakula. Tena ukishaoga afu ndo ule unaondoa uchovu wote ukioga. Unakula umerelax, ukimaliza na usingizi unapata dadangu. Acha mimi nikuandalie chumba chako. Maana wewe ukianzaga hatumalizi sasa hivi, nitatoka kesho hapa. Hebu niache kwanza nikuandalie.
Basi fanya haraka mambo ya nsosi hayo jamani. Ah! Mimi nimeondoka kwenda gari la saa 10 alfajiri. Ndio ninafika huu. Saa hizi kwanza baada kuniangalia mambo ya chakula, alafu natakaje? Yaani kabla ya yote mambo ya posta hapo nasikia kuna sehemu inaitwa posta ya maana. Unipeleke Kariakoo hapo nasikia pana watu yani wengi na mimi nataka nikaambatane nao. Sijui kuna watu wanajiita sijui mawinga, sijui mawinga, na mimi nataka nikawe winga. Ah. Hii nayo jamani. Hii inawaka iko jamani. Ah ah. Inawaka inazima, ma inawaka mwe. Inawaka inazima, inawaka. Kidawa. Wewe hapa palipuki kweli hapa? Hebu nije na kijiko nitie hapa nichokonoe. Yaani hapa mimi siondoki. Naweza nikamaliza hata miaka 10. Hapa si nasikia kwa mjini ukikaa mjini kuna ving'asti. Nataka Kidawa huyu ndo atakayenipeleka kwa ving'asti akanikutanishe nao. Na wanasemaga madanga wanakuwa nao wao, ving'asti tunakuwa nao sisi. Kidawa. Nasikia huku mjini kuna ving'asti sugu. Mimi nataka mmoja wapo hata ukanitafutia hata watano. Maki kule dada aliotoka mjini akaanza, nakwambia kule kuna ving'asti. Nakwambia ving'asti unakaa nao ndani muda wote. Na mimi nataka king'asti wangu kukaa naye ndani muda wote. Wewe basi mambo ya kula hayo ndugu yangu, maana nimekuja hata chai sijanywa, nimejiimu na gari la saa 10.
Halo. Stella bwana unanisumbua Stella, mbona hivyo? Ah. Saluni bana, mimi nitakuja kesho. Kwani si nilikwambia kesho? Wewe mbona unapenda kujitoa akili bwana? Hivyo unajua kwamba usingizi ni afya. Sasa watu tusipumzike. Mimi nilikwambia saluni nitakuja kesho, sio leo. Ah. Hata nikilala mpaka saa ngapi wewe inakuhusu nini? Ngoja kwanza. Saa 9. Ah. Stella, ngoja nitakurudia nakurudia. Nakurudia bwana, mimi si nilikwambia nina ugeni, dadangu amekuja, afu yani hivi nimelala, nimepitiwa. Yaani simu yako hapa ndo imenishtua. Nakupigia bwana. Mungu wangu. Yule damu sasa sema nimemfanyia makusudi mimi au nimemletea dharau. Nimekaa nimelala mpaka saa hizi. Maskini Mungu siku alikuja kunigongea. Mimi ninavyolalaga kama nimekufa sasa. Sijasikia chochote. Atakavyonicharaza sasa na ule mdomo wake yule dada ana mdomo jamani, dadangu ana mdomo yule. Anyway, tutajua huko huko. Tampeleka tu.
Huyu mzee mbona kafana yule mzee wa kule nyumbani kijijini? Au amechukua mwanga kwenye TV? Yaani wewe kuna kunogea kulala. Unajua mwili unautafuta huo. Utajua utanenepeana kama unavyoniona mimi. Mimi mwenyewe sasa kwamba nilipenda kuwa hivi. Mambo hayo ya kukunogea kulala.
Kweli dadangu sasa hivi umebadilika. Yaani mwenzio nimetoka huko chumbani na mawazo tele, nasema nikija hapa Damweni atanicharaza dadangu yule alivyokuwa na mdomo. Nashangaa nafika hapa uko kimya, make nilijua labda utakuwa umekuja kunigongea. Mdogo wako mie nikilala unanijua nalalaga kama maiti. Usingizi mzito, nikajua umekuja kunigongea sijakusikia. Nimekurupuka nikasema mama nimemchelewesha. Nikasema lakini muda bado upo hapa saizi naweza nikakusindikiza bado mapema.
Safari? Safari gani? Hizi hizo unazokunywa watu au nini?
Wewe Damweni, msubiri kwanza. Maana naona kama unanichanganya. Wewe si tulikubaliana unakaa siku mbili tatu dadangu.
Ah, cheke machungu mimi nimwachie Mungu. Yaani wewe mjini panaponoga mambo haya ya TV, yaani na relax mwili wangu na enjoy. Yaani na kijijini, yaani kwanza kijijini kijiji kile sina mtoto, sina mjukuu, sinyonyeshi. Kule kinachonipeleka mimi kinanipeleka nini? Nanipeleka ile nyumba ya udongo matobo matobo kila sehemu kama nimevaa material. Sio kweli.
Hai, imekuwaje tena uniambie ndo umefika? Na unajua kabisa mimi mdogo wako sasa hivi ni mke wa mtu, unataka kuja kuweka na makazi. Haya, huyo mwanaume ameenda safari. Leo kesho anarudi. Siku yoyote hapa anarudi. Anakukuta tena na wewe uko hapa tumerundikana kama fungu ya nyanya. Ni picha gani hiyo? Mbona sio mila zetu dadangu, mbona atakunzalilisha lakini?
Bwana yule kakuoa akakuta una ndugu na familia. Na siku ya harusi, haya simama dada yake wa kwanza. Na simama ni mimi. Na akitoka kwenye safari yake ananikuta mimi. Cha ajabu yeye atakachokuwa ana uchungu kunikuta mimi. Basi atakuwa na roho mbaya, kwani tunalala wote chumba kimoja. Sikia mimi nalala kule, wewe unalala na yuko mume wako. Haya nini? Mimi niko chumba cha wageni. Basi bwana wewe mwenzangu akufai uli tu kijijini tukalime. Kwamba wakukataa ndugu aanze kuchukia. Sasa hapo mimi sijajua unacho panic na mapovu yanakutoka, unalowesha nyumba ya watu msio utatubomokea. Sijajua ni kipi. Maana mwanaume hajaongea chochote. Wewe ndio unapita ukijiongelesha au ndio unajua vizuri bwana wako ndani huko. Ah, mimi kwenda nyumbani hapo nanoga uchawi. Yaani kila mtu anisingizia mimi mwanga mwanga, nimeondoka kwa ajili ya kuambiwa mchawi.
Dada, nakujua unatafuta sababu. Mimi nakujua vizuri sana. Yaani hapo unatafuta sababu tu ili usirudi kijijini. Haya, wakuita wewe mchawi nani? Tumezaliwa kule, tumekulia kule, mpaka mimi nakuja mjini. Kule ni nyumbani, wakuita mchawi we nani? Kwa uzee upi uliokuwa nao mpaka uitwe mchawi? Maana mimi ninavyojua vijijini kwetu ukizeeka sana ndo aitwa mchawi. Aya, wewe kwa uzee gani uliokuwa nao damwene? Kichwani mibleach. Dada umeshine kama vile hujatoka kijijini. Ah, si unanitafutia sababu tu usirudi kijijini.
Yaani wewe ukishajipa, wewe ushaji na umejipata ndio unadharau zote hizi. Mimi usinichanganye chochote sasa hivi, sendi kokote.
Shikamoo.
Madevu, njoo mara moja.
Huyu naye nani jamani? Osama bin Laden.
Dada, msubiri utambulishwage kwanza bana. Madevu, msubiri kwanza. Huyu hapa dada yangu, yani akitoka kuzaliwa yeye anafuata mimi. Kwetu tuko kama mboni hao wawili. Kama mjomba wako alishai kukuambia, sisi kwetu tumebaki wawili tu. Kama hivyo ambavyo hatuna wazazi wetu washafariki muda mrefu, kwa hiyo huyu hapa ndo alibaki kama mamangu, babangu, ndo amenilea mpaka nimefika hapa. Mpaka mjomba wako anakuja kukutana na mimi ananipata, huyu ndo alokuwa ananilea na kanitoa nyumbani kwake.
Shikamoo shangazi mkubwa.
Marahaba, ujambo?
Jambo, karibu sana.
Haya, shakaribu.
Karibu sana. Mimi pia mgeni, sema mimi hapa kidogo nilikuwahi na kama mwezi hivi. Kwa hiyo jisikie kwa nyumbani, tutashirikiana kwa kila jambo. Shangazi yangu. Ya, karibu sana.
Asante.
Dada, huyu hapa kama unakumbuka kipindi kile tunaongea nikakwambia mume wangu anataka amlete mtoto wa dada yake mjini. Kule ana issue za kufanya yupo yupo tu. Ndo huyu mtoto wa dada yake na mume wangu.
Huyu alikuwa kijijini naye kama mimi.
Lakini unamuona mwenzio sasa hivi usemi kama wa kijijini.
Ah, basi ndio tuko wote hapa.
Basi sawa, basi mashangazi zangu mimi niwache kwa kitu nakichukua tu mara moja.
Aya, mimi bado nipo sana.
Sawa, basi tuongea vizuri shangazi.
Siku moja unanitoa toa na mimi. Ah, kumbe mimi nina mwenzangu naye katoka kijijini. Nikajua labda niko peke yangu, kumbe tuko wawili.
Ah, shangazi baadaye.
Haya, mashangazi damu.
Dada, mbona nifanyia mambo hayo lakini ndio kwanza mtu umemuona. Ndio kwanza nimekutambulisha, unaweza kumwambia eti oh, na mimi unitoe sijui ukanitembeze mambo gani hayo dada, mbona unakuwa hivyo lakini? Haya, kwanza kusema akakutembeze maana yake nini kujichoresha kwa watoto wadogo?
Sasa kwa njia mtogo mdogo yule ndugu yangu analika kabisa yule.
Moyo nauma, kwani nayo yaona nyuma nikikumbuka tulivyoishi kwa furaha. Atanifuta machozi nani? Nimweleze yangu ya ndani, vile anavyoumiza, vile anakosesha raha. Kidawa, Kidawa, nalia na moyo wangu.